Kutoka bungeni jijini Dodoma katika kipindi cha maswali na majibu leo, mbunge Fatma Hassan Toufiq ametaka kujua idadi ya wahanga wa vitendo vya ukatili nchini kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2022. Akijibu swali hilo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amesema takwimu za matukio ya vitendo vya ukatili nchini vilivyoripotiwa kwenye vituo vya polisi kuanzia mwaka 2019 hadi Machi 2022 ni 27,838 kwa mchanganuo wa matukio ya kubaka 19,726, kulawiti 3,260 na kati yao wanaume 3,077 na wanawake 183. Kuunguzwa kwa moto ni 198, kati yao wanaume 73, wanawake 125. Kutupa watoto wachanga ni 443, kati yao wanaume 177 na wanawake 266. Kipigo ni 4211, wanaume 16, wanaume na wanawake 4195.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya kesi zilizofikishwa mahakamani ni 21,063 na watuhumiwa ambao wamehukumiwa ni 14,278 na mashauri mengine yako kwenye hatua mbalimbali za upelelezi pamoja na mahakamani. Aidha, serikali inaendelea kuiasi jamii kutumia vema taasisi za familia, kaya, jumuiya za kidini kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji na mitaa ili kudhibiti vitendo vya ukatili katika jamii.
Mheshimiwa Fatuma Hassan Toufiq, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa idadi kubwa ya waathirika ya ukatili ni wanawake na watoto, je, serikali ina mkakati gani wa kuzuia idadi kubwa ya takwimu tunazoletewa hapa ili kupunguza ukatili huu? Swali langu la pili, pamoja na kuwa serikali imetoa taarifa kuwa wanaume 3,077 ndio waliofanyiwa ukatili wa kulawitiwa, sina shaka idadi kubwa itakuwa ni watoto wa kiume. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwalinda watoto wa kiume ili kusudi wasifanyiwe ukatili?
Asante sana Mheshimiwa Fatuma Hassan Toufiq kwa swali hili la nyongeza. Sasa Mheshimiwa Waziri unaweza kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Fatma Hassan Toufiq, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la takwimu linaweza kuonekana kwamba ni nyingi kwa sababu ya jitihada ambazo serikali imechukua kupitia Jeshi la Polisi la kuanzisha dawati la kijinsia, ambapo hapo zamani ilikuwa watu wengi wanapata shida au wanaona aibu kuripoti matukio kama haya kwenye makaunta ya polisi. Sasa kupitia uanzishaji wa dawati hili watu wengi zaidi wamekuwa wakijitokeza na kutoa taarifa, na hivyo basi kufanya sasa yale matukio ambayo yalikuwa hayaripotiwi zamani sasa yanaweza kutambulika. Lakini kuhusiana na suala la mikakati ya kuwalinda, Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la kuwalinda watoto wetu si jukumu la serikali peke yake. Hili ni suala la kila mmoja wetu, tukianzia wazazi. Kwa hiyo niseme wakati serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri ya ulinzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba inachukua hatua kali kwa wale wote ambao wanahusika na vitendo vya kudhalilisha watoto wetu. Tunaomba sana wazazi na wenyewe wachukue majukumu yao ipasavyo, kwa maana ya kuangalia, kuhakikisha wanafuatilia nyendo za watoto wao na kuhakikisha kwamba wanawalinda na kuwasimamia.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa vitendo vya ukatili vimezidi kuongezeka, kila siku tunasikia matukio mbalimbali, na kwa kuwa adhabu mbalimbali zinatolewa, lakini vitendo vinazidi kuongezeka. Je, serikali sasa haioni ni wakati mwafaka wa kureview hizi adhabu ili ziwe kali zaidi, watu wasiendelee kufanya hivi vitendo vya ukatili?
Mheshimiwa Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Malapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti ametoa wazo zuri, nadhani ni jambo la kulichukua na kulitafakari na kulifanyia kazi.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na mauaji na vipigo vingi sana kisa wivu wa kimapenzi. Serikali inachukua jukumu gani la kuhakikisha wale wanaofanya vitendo hivyo wanachukuliwa hatua kali na za haraka ili mambo haya yasiendelee kutokea katika jamii ya Kitanzania? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli yametokea matukio ya mauaji yenye vyanzo mbalimbali ikiwemo chanzo ambacho amekizungumza Mheshimiwa mbunge. Na Mheshimiwa mbunge anasema kwamba adhabu hizo hazijasaidia. Lakini Mheshimiwa mbunge, ni labda nieleze tu kwa ufupi kwamba ukiangalia katika kipindi cha mwezi wa Januari mpaka Februari tulishuhudia matukio mengi sana ya mauaji ya vyanzo mbalimbali vya kijamii, ikiwemo vyanzo hivyo vya mapenzi, ushirikina, ulevi uliokithiri, kugombania mali, urithi na kadhalika. Na tulichukua hatua ya kuunda tume, na tume imefanya kazi yake vizuri, ikatuletea mapendekezo mengi. Lakini katika mambo makubwa na ya msingi ambayo nimetaka nilizungumze hapa ni kwa mbali ya kuchukua hatua, lakini jambo kubwa la msingi ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti matukio kama haya yasijitokeze. Kwa hiyo kupitia taarifa ambayo tumepewa na tume, kuna hatua mbalimbali ambazo tumezichukua za kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Moja katika hatua muhimu sana ambayo tumechukua ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo katika ngazi za kata. Kwa upande wa jeshi la polisi, mtakumbuka hivi karibuni walihitimu askari zaidi ya 4200 na kitu. Hao wote tumewapeleka kwenye kata kuhakikisha kwamba kwenye kata tuna askari wa kutosha ambao wana weledi wa kusimamia masuala ya usalama katika ngazi husika kwa kushirikiana na kamati za ulinzi za kata pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo na wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo mbali ya kuchukua hatua, lakini jitihada kubwa vile vile tunazielekeza katika kudhibiti matukio kama haya yasiweze kujitokeza.
Asante.